Sijui chochote kuhusu hizo dawa kabisa. Na hapa shahidi.
Hey, kweli nimechunguza, kumbe wewe na Khadija ni
Unaona
Haya, lini tokea lini?
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu, kama ilivyo kwa kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Mama Havinitishi, Mama France. Tupo na Salama. Salama vipi bwana?
Poa tu.
Mbona upo na dada yako mwenyewe kweli?
Yaani wenyewe tumekuja hapa na miayo yetu. Nimefika hapa kwa mdogo wangu, kabla hata sijamwambia kaniletee vile viubwabwa vilivyobaki mle na vijuisi juisi nishindilie. Haya, na we huyo hapo. Ah, we baba kaa jini.
Mimi nataka tu kujua vipi, mbona unamtembelea tembelea rafiki yako?
Ah, sio rafiki yangu huyu, mdogo wangu.
Mbona unakuja kumtembelea kipindi?
Sasa kwani kuja kumtembelea kuna ubaya?
Sasa watu wanasema bwana mnazidi mno, kidogo tumemtembelea, kidogo tumemtembelea.
Sasa wao wanataka tuzidi mno, basi watupunguze. Nisimtembelee ili iweje? Kwani kwake mimi natumia nauli? Eti mdogo wangu mimi unanichoka.
Haya basi. Basi ongeeni mimi.
Acha umbea.
Ongeeni, mimi nataka niwashuhudie tu.
Fata kilichokuleta, mengine hayakuhusu.
Sawa, haina shida. Haya, mengine hayo ongeeni nyinyi basi, mimi ngoja niwaze.
Mdogo wangu, kwanza mimi nimekuja kukupa pole kwa huo mtihani wa yule binti kujizima data. Mtu anajua kabisa pa kuishi hana, haja kufanya vitu vya ajabu kama hivyo. Unajua alikuja kwangu kikili kikili na mifurushi yake, naomba nije nikae kwako mama Vintishi. Haya, shida umefanya nini? Eti nilimtongoza shemeji. Nikamwambia hivi wewe mzima? Au ndo uchawaneruka tayari ushawapunguza akili? Nikamwambia aka dada, hapa jumba langu hili nisije nikakufanyia kitu kibaya, rudi ulipotoka. Sasa kwanza hata ilikuwaje kuwaje yule binti, mbona akili zake mbovu?
Haya. Jamani, kwani kakuelezea kitu gani nilichokuelezea?
Kamtongoza sijui mumeo.
Ndio hivyo.
Mimi najuaga wazungu ndo wanatongoza wanaume. Na sisi wabongo mbona tupo grade ya juu, karibuni tunawafikia.
Ina maana kuna uwezekano yeye alitaka apindue ndoa ya mwenzake.
Kutokana sasa alikuwa hana nia njema yule, sikaona ule mjengo na ambao ule mflatu na ambao ulivyokaa pale kavurugwa. Anataka tena haribu mwenzie atoke yeye akae. Tena ulivyomtimua safi sana, mbwa kabisa yule.
Yule pale anaweza kushangaa alitumwa hata na mama yake.
Kumbe akili hana, sisi tumemsaidia kwa wema. Alafu yeye kumbe kaja kujichetua. Jamani, hivi kweli yule mzima? Mwache akalale kwenye miboksi huko polini. Shefu kabisa, yani kanikela, hana haya. Yaani kwanza ungemtia mikonde. Unamfukuzaje kirahisi rahisi?
Anaweza mwenyewe Salama. Kwanza Salama ilikuwaje unamweka yule ndani na unamjua tayari mambo yake?
Kumsaidia mtu hiyo kupo. Njaa jamani.
Tatizo huwezi ukajua. Huwezi ukajua mtu unayemsaidia na nia gani.
Njaa. Dogo yangu vipi? Kwani jana mmepika pilau?
Sijapika chochote.
Leo hiyo.
Leo hiyo sina chochote nilichokipika humu ndani kwangu.
Salama kwa uchoyo. Yaani kwa uchoyo nakuamini, leta vitu tuone.
Haya dadako mimi ukaanza kuninyima jamani.
Mimi ananinyimaga ndio nataka nione leo na wewe anakunyima.
Mimi aninyimagi, hata kama kupika atapika tu kwenye gesi. Ulifikiri naondoka mimi na njai.
Jamani.
Kuondoka sio kweli.
Yaani nikwambie dada, yule binti mimi nimsaidia kwa moyo wangu wote kutoka moyoni. Nimesema nikusaidie maisha yaendelee. Hata wewe mwenyewe niseme nikupe chakula, nikupe nini nakusaidia kutoka kwenye moyo wangu. Ila sikufichi dada yangu. Hivi kweli unayoyafanya, maana mambo yako yote dada yangu nimeyajua.
Ehe, haya sasa jamani. Mambo gani tena, mbona mapya?
Hey, yote unayoyafanya mimi nimeyajua.
Mimi
Wewe huyo. Mpaka nimekaa tena nimeanza kuwemwa kweli mimi huu mwaka. Najifanya mimi kila mtu nambebelea mgongoni tena.
washaanza kutugombanisha tayari. Washaanza tayari kukushikia akili, wameshakuchukucha akili mdogo wangu. Mimi nimekwambia huu mtaa tuishi tupendane, usisikilize ya watu. Haya, wamekupa zito lipi mpaka moyo wako ushindwe kuhimili? Haya, mimi nikawe mbaya kwako mdogo wangu ninavyokutakia mema na ndoa yako.
Akupe kwanza hata vijuisi sasa.
Yaani kusema kweli dunia hii dunia hii mtu utacheka na kila mtu, utaona mtu anakuchekea vizuri usoni.
Nimetoa pole.
Kumbe mtu humjui muone wake ana kitu gani.
Au hata mkononi mwake ana kitu gani?
Yani dadangu sikuficha, mpaka nimekaa nikasema hivi kweli na wewe nawe, na sijaambiwa na mtu, nimechunguza mwenyewe nimejua.
Haya.
Maneno nimeambiwa na watu kibao yamenikaa hivi ngwe kama unavyomuona Khadija. Kweli nimechunguza, kumbe wewe na Khadija ni
Haya, lini tokea lini? Mimi kale kachawi na mimi wapi na wapi jamani? Mbona jamani unapenda kusikiliza ya watu?
Usikufuru Mungu dada yangu.
Eh?
Dada, kufuru Mungu.
Mavintisha hao amegundua kweli?
Ah, mimi sijui, ananiweka tu kwenye mabano.
Aya, tena wewe ndo akala. Unajua kwa dunia inaenda kuna kitu mtu anaanza kuna nini, unalipiza kitu. Nimegundua kweli. Kwa hiyo unamjua vizuri kauna yule msichana vipi?
Mimi nauliza tu au labda amegundua.
Mimi labda kilichoniponza mimi kumwombea akakae kwake. Kutoka na haya mimi na jamani, haya ubaya gani jamani?
Mbona mama Vintisha anaga hizo tabia?
Eh?
Kwani wewe ulichosikia nini? Kwamba leo hapa yeye labda anakuja kufanya nini? Wewe umesema na taarifa zake leo amekuja kufanya nini?
Na taarifa zako nipe tu chochote nacho mkononi kwanza. Hiyo dawa nipe.
Hii dawa mimi nimekuletea wewe.
Sawa nipe.
Yule mchawi kalaba uvimwage mwage.
Nitakusaidia. Nitakusaidia kumwaga kote ndani kwangu.
Utoe nuksi na mikosi yake.
Usijali. Hata kesho pia ukipata dawa nyingine ya maji pia niletee, nitanyunyiza.
Sasa kwani wao wamesikia vipi? Au jamani?
Usijali, mimi dawa hizi zote hizi nazichukua, yani nitanyunyiza. Hizi nitaimwagia mwagia, kesho ukileta ya maji nanyunyiza.
Kwani wewe hii dawa si ya kukusaidia wewe?
Jamani, ingekuwa ya ubaya mimi niionyeshe hivi hadharani.
Kwani kwanza wewe umejuaje kwamba hii ni dawa?
Ndio ujue sasa nimejuaje hii dawa?
Wewe ulimwambia unamletea dawa?
Sikia nikwambie, mimi nilivyosikia lile tukio, kwanza hatukuonana tokea mtimu wa Khadija. Umeona eh? Leo nikasema jaka, ngoja nini nichukue hivi vijidawa pia nikampe pole na tatizo lililotokea kwa yule mtoto, kingine azungushe nyumba nzima amwage, kutokana yule na mama yake, watu wazee wa kuruka mapiloti wenzetu ambao hawalipi ushuru sijui ushuru. Nahisi umenielewa. Haya, nakuja hapa unaambiwa kwanza nimeishiwa pozi, maana ninakutana na mazito ambayo siyajui habari zako nimezi.
Au wewe umeanza kumchukia dada yako?
Kama unipendi sema huko kwa nakunywaga juisi kwako la lita dumu la lita 5. Maana sababu
Kwani
Unajua ananichekesha sana.
zishaanza.
ngoja Salama. Hii dawa ni ya nini?
Sikaileta yeye kakwambia kunyunyizia.
Sasa mwenzangu,
Sasa sijajua Saida ananyunyizia upendo, amani ndani ya nyumba au
utoe nuksi yule pengine kaeka vitu vyake jamani, utoe nuksi na mabala, mwaga mwaga, zungushie nyumba yote.
kumbe. Msijali. Naimwagia yote, nenda kuimwagia. Kwa naianzia hapa uani mpaka huko.
Asa ungeleta nikusaidia hata ni mwage mwage ni.
Hata usijali, mimi nitaimwagia. Usijali nitaimwagia na
Au ni ya kichawi?
Haya, mimi tokea lini mimi mchawi? Hiyo dawa nimepata kwa babu, nije nimsaidie mdogo wangu.
Lakini wewe alisema anahitaji dawa.
Sasa hitaji ya nini mimi mpaka niambia nahitaji wakati ulalondoka?
Na kwa nini umekuja umefichiliza sasa?
Mimi nimeficha. Angeionaje kama nimeficha?
Kwani nyinyi mnachotaka we na Khadija mnachotaka si kwamba tu ndoa yake ivunjike au mnataka nini kingine?
Nilijua tu kwa nani?
Yaani mnataka nini? Si ndoa yake tu ivunjike au?
Yaani sijakuelewa we baba. Kwanza fatua Kiswahili chako, tutagombana sasa hivi hapa wenyewe kwa wenyewe.
Watu wengi si akishakamatwa wanakuwaga na hasira.
Ivunjike. Mimi kwa nini kankamata vipi?
So unaona kinakuja kakigumizi fulani. Maana yake hapo yuko kasha kunasa.
Kimenasa nini sasa?
Huyo hapa kasha kunasa ni kwamba wewe nia yako iliyokuja kufanya huyo hapa inawezekana isifanikiwe.
Mimi kumletea.
So utaona sio mtu utakuwa na kigumizi.
Hii? Yaani, mimi nimekuja kwa upendo, kwa heri yote.
Uone ile inakushuka unageukia hadi pembeni.
Nimpe ndugu yangu atoe nuksi, maana watu kama wale pale hawaeleweki eleweki. Kumbe mwenzangu mimi najitengenezea mabaya. Haya, mdogo wangu
Salama, usimchukulie vibaya dada yako.
kanichoka. Mimi mbona nimesikia
Salama, kwani kibaya cha dadako nini hapa?
mimi kibaya kipi? Au mimi nionge nini au nimtume nini yule mtoto jamani? Mimi na yule lini tukaivana?
Salama, lakini hajasema kwamba ulimtuma.
Sasa mimi sielewi habari zenu.
Sasa angalia maneno unayoongea usije kwa tena hajasema.
Maana anaongea anajimaliza mwenyewe. Mimi nimetaja jamani kwamba ubaya wake umeanzia wapi?
Sasa yeye kwa nini sasa hasemi?
Basi Salama, utuambie wenzako tuna wasiwasi hapa.
Funguka.
Abdu Naisi huyu alimtuma Khadija.
Au mimi tu
Sio nahisi dada umemtuma Khadija.
ni mtume alafu.
Ndio hapo sasa sijajua nia yako wewe ni ipi kwangu. Yaani mpaka nimekaa naanza kujifikiria hivi ni kweli? Kweli? Yaani unajua nimekaa najifikiria mpaka hivi leo.
Sasa mimi ni mtume ili iweje?
Ndio hapo sasa ujiulize sasa mwenyewe, si mnachokitaka kitu gani?
Yule ana hadhi kwanza, yule ana hadhi ya kukaa kwenye mjumba kama huo hapo. Ana hadhi yule. Anakufikia mdogo wangu. Sikia nikwambie, hizo ndo kama ndoto umeota mchana, achana nazo, maana ndoto za mchana hazinaga ukweli. Achana nazo. Mimi ndugu yako miaka 800. Hao unajua nimetumia nauli kiasi gani mimi kukuletea dawa umwage mwage utoe nuksi na zoruba. Haya leo tena nikawe mbaya wako.
Haya usijali, nitamwaga, nitaoga hii. Yaani dada nikwambie kitu. Kila unachokifanya msani mimi sijui. Najua na ninaelewa. Si umeelewa eh? Wewe Khadija tokea mvo huko mlivyokaa wenye Msimbazi kuja kumuombea kwangu kukaa sijui nini vyote mimi naelewa. Na yule Khadija madawa uliokuwa unampatia yote mwenzako nimejua. Hajakuhadisia kwamba kashindwa kumwaga dawa ndani kwangu. Dawa nimechukua kama ninavyokuambia wewe, naomba dawa.
Hiyo hata
Nikasichukua kwa Khadija, naomba dawa.
aka hizo za kwake mwenyewe.
Basi ndo ungekaa chini ungeongea naye huyo mwali wako ulomchukua umfunde, mkae vizuri chini, umfunde kwamba uende kwa Salama ikawe hivi. Sasa fanya unavyotaka, lakini mwenzako nishajua mbinu zenu zote.
Picha zote hatari mliokuwa mnaifanya.
Wewe naye usigombanishe hapa.
Mimi sigombanishi Salama, huyu ni mtu mwema.
Uhakika ana mwenzio hapo.
Sio unasemaje? Yaani huyu dada sina uhakika.
Hizo dawa kama kaja, sijui mimi sijui chochote kuhusu hizo dawa kabisa. Na hapa shahidi
Hey.
Unaona kuna nani hivi?
shahidi shetani. Sijui chochote. Kama kaenda kujibebelea kwa haka, alikwambia mimi nimempa. Aka.
Hivi kwa nini mtu anavyoaibika na anakuaga na nani mpole sana?
Kwa sababu anajua shamshuka. Unajua bwana, mtu kitu kikishuka. Sasa kama mtu uliofumaniwa.
Okay.
Ushafumaniwa tena unabaki kama vitone.
Kwani mliongea kwamba ni siri? Eh? Maventishi. Mliongea kwamba ni siri?
Nini jamani we baba wewe? Nimesema huyu yeye mwenyewe tu itakuwa achukua dawa tu. Mimi sijui chochote kuhusu dawa. Ndo nasikia hapa sijui.
Unajua bwana. Unajua na hii hapa ndio ulikuwa unamwaga, sasa umeamua uje ufanye kazi mwenyewe.
Mimi nimemletea tu imsaidie yeye nyumbani kwake. Sio nia mbaya.
Salama hii dawa ya nini? Au ndio ameamua afanye yeye au kweli inakusaidia?
Hii bwana wewe usiseme kwa umeniletea haje nyumbani kwa kidawa ulikuja nayo kwa nia ya kwanza kujimwaga. Sasa umekuja tena umekuta mimi tena ndo nishakaa pale ngwi, ukaona naanzaje kuzunguka hii nyumba? Ndio ulipokaa chini na mimi kukushtukia naomba hiyo dawa.
Hasa mdogo wangu mimi ningetaka kumwaga hiyo dawa. Singekuja jamani hata usiku.
Si basi tu mwisho ubaya aibu.
Hapana,
Hivi hujaelewa kwamba ya mwizi 40?
usimnukuu mtu vibaya, usiishi kwa kukariri.
Ah, sawa.
Shida wewe unaniogopa, mimi sipo hivyo.
Hata sikuogopi kwa sababu ningekuwa nakuogopa hata kukaa nawe singekaa na wewe hapa. Kwa sababu gani sijakwambia uondoke?
Kwa ndo maana umeninyima ubwabwa. Ndo maana umeninyima.
Bado najibaraguza, utakuja kukuwekea sumu, watu wameshagundua ubaya wako.
Kwa naye hayakuhusu, nyamaza.
Salama na kukomeshaga.
Jamani, hivi kweli
Vipi unaona kama kuna miwasho sasa imeanza unajikuna kujikuna.
mtu mimi kila kitu nafanya mimi dada yangu yani nakuchukulia kama ndugu yangu kabisa nilozaliwa na wewe toke nije. Hichi unataka mimi hicho chukua. Sina hichi dadangu, chumvi. Leo wakunifanyia mimi hivyo. Kwa ubaya gani haswa alilokufanyia kwenye hii dunia?
Kwanza wewe nani kakwambia kama mimi nimemtuma?
Haja niambia mtu mwenyewe nimejua.
Asa umejuaje wewe nabii?
Ndio hapo sasa ujiulize. Kwa sababu gani Salama kajua mbinu zetu zote?
Basi wewe watu wametumia kivuli changu, jue watu wachawi wanatumiaga sura ya mtu.
Na hizi dawa ulizokuja nazo.
Wanatumiaga mimi nimemletea kiwema hizo sasa wametumia mimi kivuli changu
Hapo sasa mimi mwenzako sijasema kama ulifuata usiku nikakuona sura wala
hata mchana.
wala
Pengine huyu alikuwa anamuita anaongea na Khadija sijui habari ya dawa mwaga nini, pengine sio mimi, ila wamenitumia mimi tu mwili wangu.
wala kukuona kwamba wala hicho, ila ndio ujue tu kwamba nani Salama amegundua.
Hivi mdogo wangu hujui kama wachawi wanatumia mtu? Pengine sio mimi, mimi nipo nyumbani zangu huko nimetulia napika marage yangu, pengine watu wamevisha tu uasilia wangu. Na unajua kabisa yule mtoto mchawi. Haya mimi wapi na wapi jamani?
Salama, msikilize dada yako, inawezekana sio yeye.
Dunia hii.
Amna, itakuwa watu wamevisha tu jumba basi.
Watu kuchafuana nyota kuhakikisha kwamba mnagombana.
Wananiona na faidi mwenyewe naona ninavyokunywaga juisi.
Maskini. Lakini wewe huna baya.
Kama nampenda tu mdogo wangu nitakujaga kila siku.
Unajua mwezi hata kuangaliana macho kwa sababu unaona aibu.
Yaani kwanza siamini. Yaani unajua bwana unajikuta kwamba mtu unamwangalia uamini. Huyu mtu unamfanyaje? Unampiga, unaweza ukamng'ata, umfanyie nikufanyeje sijui. Nabaki tu nakuangalia.
Una ilize.
Mimi nimemletea dawa tu usalama wake mwenyewe.
Basi akupe dawa sasa umwage mwage mwenyewe.
Haya.
Anza kazi dada.
Nitamwaga hata baadaye.
Sasa baada ya saa ngapi tena? Mwaga mama mwenyewe nipo, si mradi tu ufanye mambo yakae sawa.
Kwani ni yako si ni kuharibu, si
Hata baadaye.
Au kuna maneno ya kunuia?
Hata baadaye. Kaniletea basi juisi nini? Maana kwa limenishika kweli.
Upate nafasi ya kumwaga dawa.
Leo mimi sijatengeneza hata juisi dadangu.
Basi kanipe maji ya kunywa.
Yaani maji hata hamna kwenye friji.
Ya moto.
Zake hapa najisikia kichwa kinaniuma.
Nipe maji basi mwanzo kiu kimenibana.
Basi hata kawashe tu TV.
Mimi nipo nje sasa TV naiona.
Si sauti itakuwa inakuja huko.
Duniani. Mkweli mamako mzazi alikuleta duniani.
Jambo lako halijafanikiwa maana yake hapo.
Mkweli kwenye dunia alikuleta duniani mamako mzazi alikubeba tumboni. Lakini binadamu wengine ucheke nao tu. Dadangu kweli.
Kanipe maji ninywe basi. Maji sio vizuri. Wewe si mtoto wa Kiislamu, unajua kumnyima mwenzio maji ni dhambi sana. Tena nina kiu nimebanwa, kanipe maji hata ya moto hata ya chumvi nipe ninywe. Niondoke.
Salama.
Nimechoka hapa kweli.
Juisi najua haikosi kwenye friji, ila nipe maji. Hata maji nipe ninywe.
Apate nafasi ya kumwaga dawa.
Upate nafasi ya kumwagia hata hapa kwenye kiti nikija kukaa tena yanipate.
Aka.
Sipo hivyo mwenzako. Mimi kuloga mnaniloga ile mnapata muda.
Basi kanipe maji ninywe.
Mavintiji sio kwamba kila mtu anaweza kumloga. Kuna wengine wanaagaga kwao.
Kwenda kule na wewe huko.
Ah, okay, sawa na
Kanipe maji mdogo wangu.
Mimi Salama ningekwambia kwamba walikuwa napanga kukuloga lakini sema ndio hivyo, nitakuwa naharibu.
Sio unaharibu. Mimi mwenyewe nimeshajua. Unaharibu kitu gani kati mimi nishajua kwamba mnataka kuniloga.
Litakukuta jambo wewe.
Basi basi.
Logeni tu.
Litakukuta jambo.
Yaishe, mimi sihusiki. Ndio maana nimekwambia mimi simwambii.
Ujifanye mdomo mrefu kama chupa ya soda ya Pepsi.
Simwambii, simwambii. Simwambii, simwambii. Simwambii.
Kanipe maji basi ninywe.
Uone uniambie nini?
Sikwambii kwamba huyo ana hiyo dawa nataka mwage ukienda kuchota maji.
Naka mimi ni mwage hivi hivi.
Wala sikwambii kwamba alikuwa na mpango wa kumwaga dawa.
Simwagi basi.
Na wala sitaki kukwambia kwamba jana yenyewe baada ya kumfukuza Khadija walikutana. Sikwambii mimi.
Uniambie nini kati mimi najua?
Sikwambii mimi, huyu mama kanizuia nisikwambie.
Hivi baba mzima kidogo.
Sijamwambia lakini simana nimwambia simwambie.
Ndio maana nikasema mtaa tayari tushaanza kukupunguza network.
Kwa sasa vipi ndio umeshaharibikiwa?
Kanipe Pepsi nini?
Anaweza kuomba na soda.
Yeye amwage tu hizo dawa, siendi popote.
Mwaga tu huko anakuonana shida lakini.
Sina hata shida, wewe anza tu kama juu ya miti huko.
Inatakiwa umwage ukiwa na nguo unavyo.
Wewe mbona unafanya mambo yawe mazito? Mbona unapenda kumpampulisha mdogo wangu? Wewe mdogo wako wewe?
Kwa leo umwagi dawa.
Mdogo wako wewe?
Haya.
Mimi nimempa hii usalama nyumbani kwake. Sina nia mbaya yoyote.
Jamani, kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza tafadhali tunataka tuzime kamera kidogo, mama Vintisha mwage mwage dawa hapa ili amloge Salama. Au Salama unasemaje? Ah, si hatutaki kumshuhudia kimwaga.
Sasa mloge nani na wewe?
Alafu wewe baba wewe una matatizo.
Mimi nataka nizime umwage gizani.
Ndio nakwambia wewe una matatizo.
Basi.
Nitakutima tena, ngoja nikuzibua.
Ah, basi aishe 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 Mama Vintisha aishe aishe.